Ni sisi mkoa, ni kiu yetu, tuwape heshima yote wana Mwanza hawa mashujaa wetu wa habari. Naomba sana hilo tunaliangalia, na ikibidi nitamwomba mkuu wa wilaya katika kamati ya maandalizi tuone namna ya kutumia ikibidi uwanja wetu wa Nyamagana. Sasa muda kama ni kesho au ni kesho kutwa, tungeomba hiyo heshima tuweze kuipata mapema. Kwa ndio maana nikasema tuache taharuki, ni kipindi kigumu, lakini watu wetu wanahitaji tuwape heshima yao kubwa. Nimewasiliana na baadhi ya ndugu wa marehemu na mmoja wapo yuko hapa. Wamesimama kishujaa sana. Kwa mimi niombe tu hilo kwamba tutaendelea kujulishana kile kinachoendelea, lakini baada ya tukio hili fupi nitaenda hospitalini kuangalia wale majeruhi ambao, na taarifa zimekuwa zikitoka kwamba kuna wengine wamefariki, lakini ni majeruhi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ivan hajafariki. Ivan yuko maututi, lakini anaendelea kupata matibabu. Inshallah tumwekee kwenye mikono ya Mungu. Yeye pamoja na mwandishi habari binti moja wako na madaktari wanapambana. Kwa hiyo huu muda ni wa kusali, huu muda ni kuombea dua walioko hospitalini wapone, lakini ambao tayari basi hatumhoji sana Mungu, lakini Mungu atupe nguvu sasa ya kuwapa heshima wanayostahili.